Naam, furaha ni kubwa kwelikweli, furaha ambayo si ya kifani kama ambavyo unawaona hapo wachezaji wa Young Africans. Namzungumzia hapa Pacome Pedro Zouzoua, lakini pia akiwa na Yao Kouassi Attohoula pasi na shaka, pia akiwepo Skudu Mahalizi Makudubela na MC wa kimataifa, MC wa mashughuli mazito, MC wa kipekee, MC ambaye of course amekuwa na wakati nzuri kwelikweli mara baada ya kuanza kazi ya kufanya kazi na Young Africans. Huyu ni Pacome Zouzoua akiwa of course tungi, akiwa katika hali ya furaha, akiwa katika hali ambayo of course ni untold situation, one of the best player in the Premier League, one of the best player in Tanzania NBC Premier League. Na sasa anaonyesha ni jinsi gani ambavyo of course, naam, huyo ni Skudu Mahalizi Makudubela, naye akiwa katika hali ya furaha kwelikweli, naye akiwa katika situation ambayo so far so good. Na mshabiki amekuja hapo of course kuja kumuhagi, amekuja kumkumbatia mchezaji wake pendwa, namzungumzia Pacome Zouzoua, lakini pia yupo Skudu Mahalizi Makudubela, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa pia katika kiwango bora sana katika mechi ambazo amecheza, lakini pia ingawa amekuwa na mechi chache, lakini ameonyesha uwezo mkubwa wa kulisakata soka, ameonyesha uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. And this time around pengine Young Africans inaweza kufikiria namna ya kuongeza mkataba wake, lakini tunapozungumzia Pacome Pedro Zouzoua tunamzungumzia one of the best player, na hivi ndivyo ambavyo anasakata lumba, na hivi ndivyo ambavyo of course wanaonyesha ni jinsi gani pia wana furaha, na hii ni mara baada ya kutoa taji la mara 30 ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia mara ya tatu mfululizo mara tu baada of course ya ufalme wa Simba Sports Club kufika tamati msimu ule wa 2020 2021, na hivi ndivyo ambavyo Pacome Pedro Zouzoua anaonyesha anafanya anapiga saluti, lakini pia akionyesha hali ya kurespect na ni respect ya moja kwa moja ambayo amekuwa akionyesha hapa. Wapo wawili.